Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kila pakikucha asubuhi, ikawa mchana, ikawa jioni na hata usiku, taarifa kubwa kabisa ambayo inazungumzwa hivi sasa katika masikio ya Watanzania wengi wanatazama na kuona ni kuhusiana na ishu ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad pamoja na Mheshimiwa Spika Job Ndugai. Huyu ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini viongozi wa siasa kadhaa akiwemo Zitto Kabwe, yuko Fatuma Karume naye naona wanakomalia swala hili. Mwisho wa siku ni kwamba mara baada ya kuweko kwa taarifa tofauti tofauti, Spika Job Ndugai pamoja na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali wameamua kutoa taarifa yao ya jumla, kila mmoja akivutia upande wake. Ilikuwa ni mapema kabisa hiyo jana ambako spika wa bunge Job Ndugai alianza kuzungumza na kusema iwe iweje, Profesa Mussa Assad, mdhibiti huyu CAG, anatakiwa afike mbele ya kamati kuhojiwa kwa sababu yeye spika ndiyo bosi wa CAG, kwa sababu CAG anafanya kazi chini ya bunge. Kadhalika masaa kadhaa baadaye CAG naye akaja akajitokeza mbele ya vyombo vya habari na kusema kwamba ameitikia wito wa kamati ya kudumu ya bunge ya haki, maadili na madaraka ya bunge Januari 21 mwaka huu kama alivyotakiwa na Spika Job Ndugai. Kwa hivyo hana namna atakavyokwepa kuonana na kamati hii. Aidha amesema majibu yake katika mahojiano yaliyozua mjadala hayakuwa na nia ya kulidhalilisha bunge. Profesa Assad ametoa kauli hiyo Januari 17 katika mkutano wake na waandishi wa habari, huku akibainisha kuwa neno udhaifu ni la kawaida kwa wakaguzi katika kutoa maoni ya utendaji wa mifumo ya taasisi mbalimbali. Hatua hiyo ya CAG imekuja siku chache mara baada ya spika kumtaka kuripoti katika kamati hiyo ya bunge Januari 21 mwaka huu kutokana na kauli yake ya kusema kuwa bunge ni dhaifu wakati akihojiwa na redio ya Umoja wa Mataifa nchini Marekani hivi karibuni. Maneno kama udhaifu na mapungufu ni lugha ya kawaida sana kwa wakaguzi katika kutoa maoni ya utendaji wa mifumo ya taasisi mbalimbali, amesema Profesa Assad akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Amesema ni wazi kuwa watu wengine wanaweza kuchukua tafsiri tofauti ya maneno kama hayo ambayo yamesababisha malumbano makali na marefu katika nyanja zote za mawasiliano kuhusu rai na nafasi ya maamuzi mbalimbali yaliyochukuliwa na viongozi mbalimbali na wanasiasa. CAG amenukuliwa akisema ni wazi kuwa watu wengine wanaweza kuchukua tafsiri tofauti ya maneno kama haya. Yametokea malumbano makali na marefu katika nyanja za mawasiliano kuhusu rai, nafasi na maamuzi mbalimbali yaliyochukuliwa na viongozi. Januari 15 nilipokea wito wa kisheria ulionitaka kutokea mbele ya kamati ya bunge tarehe 21 Januari mwaka huu kwa mantiki ya kudumisha mahusiano mazuri na kati ya ofisi ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali na bunge. Ninayo nia ya kuitikia wito huo hapo tarehe 21, anasema Profesa Assad CAG. Mapema sasa, hayo ni Assad, profesa huyu CAG. Mapema awali kabla yake sasa, spika wa bunge Job Ndugai yeye alieleza kwamba ni lazima mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali Profesa Mussa Assad aweze kwenda kuhojiwa kwenye kamati ya maadili, na asipokwenda atamuonyesha yupi ni bosi wake. Akizungumza na vyombo vya habari, Spika Ndugai amesema kwamba CAG sio muhimili kama jinsi ambavyo anakuzwa na baadhi ya watu, na badala yake yeye ni afisa anayefanya kazi za kuchunguza kazi ambazo zilitakiwa zifanywe na wabunge. Akizungumza kuhusu kinga ya CAG, Ndugai amesema swala la maadili haliangalii kuhusu cheo, hata akiwa yeye mwenyewe haruhusiwi kuzizungumzia vibaya nchi yake akiwa nchi nyingine, kwani maadili hayaruhusu. Hata awe nani, msichanganye vitu. Hii haina inspection. Ndio maana wanaapishwa na rais lazima wasome kiapo cha maadili. Ni maadili unatoka nje ya nyumba alafu unaanza kwamba oh, mke wangu mimi, kuna maadili hapo. Ni maadili atakuja tu na litaisha, anasema Ndugai na kuongeza. Kuna rafiki yangu mmoja yuko Uganda. Kule Uganda CAG ni afisa wa bunge na ofisa wa bunge anaweza kumgomea spika. Mihimili iko mitatu na niwahakikishie CAG hiyo tarehe 21 atakuja tu. Wengine ambao wanaongea kuhusu hili najua wanatoka upande gani. Wapinzani wengi wao wanawaza kupinga tu. Huwezi kutoka hapa alafu unakwenda kuisema nchi yako vibaya. Kazi yetu sote ni kuhakikisha nchi Inakuwa vizuri. Katika hatua nyingine, Spika Ndugai amesema mbunge anayempa shida pale anapotaka kumwadhibu ni Zitto Kabwe. Ndugai amesema amekuwa akichelewa kumfukuza bungeni mbunge huyo wa Kigoma mjini kwa kuwa ndiye peke yake anayewakilisha wananchi wa chama cha wanachama wa ACT Wazalendo. Unajua, niseme ukweli, huyu mbunge amekuwa akinipa tabu sana. Ananipa tabu sababu ndio mbunge mmoja wa chama chake. Hawa wengine huwa anawafukuza sababu wenzao wapo. Sasa huyu Zitto ni mmoja tu wa chama chake ACT Wazalendo. Ndugai ametoa kauli hiyo wakati akijibu swali kuhusu kauli za Zitto Kabwe kuhusu kauli ya Ndugai kuwa bunge halifanyi kazi kwa muda na mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad, na kutokana na kuitwa kuhojiwa na kamati ya maadili, haki na madaraka ya bunge. Misingi ya kauli hiyo inatokana na ufafanuzi Ndugai kuhusu nguvu ya bunge kumwita CAG Assad, akisema Zitto amekuwa akipotosha ukweli wa jambo hilo, hivyo naamua kumwacha tu kwa kutumia busara, lakini ukweli huko mbele ya safari nitachoka na nitamchukulia hatua. Bungeni pale watu wanashindana kwa hoja na inaungwa mkono na wabunge wengine, ndio maana wabunge wakiunga mkono wanne ujue hilo jambo litatupwa, na Zitto anakwama kwa sababu hana wa kumuunga mkono katika mambo yake. Ameeleza kwa sasa wabunge wengine wako Dodoma wakiendelea na kamati za bunge, lakini Zitto yuko Dar es Salaam anahangaika kwenye korido kuhusu kupinga muswada wa vyama vya siasa. Muswada unaendelea kama kawaida na ukifika bungeni utapitishwa. Zitto alitakiwa kuwa kule ili atoe maoni yake ili yafanyiwe kazi, anasema Spika Ndugai. Sasa hapo ndiko ambako goma hili lilishafikia mpaka hivi sasa. Ngoma ni nzito. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.